Yangu naitwa Mwalimu Hosea, niko pale Kunduchi na ni mtumishi wa Mungu nikifanya pale kazi pamoja na mchungaji pia anaitwa Festo Ruwago. Mwaka juzi nakumbuka tulikuwa naye pia hapa, tulikuwepo nakumbuka kama sio mwaka juzi, mwaka jana. Mwaka jana tulikuwepo hapa, tulikuja tukiwa na yeye pia, siku hiyo nakumbuka alihubiri maeneo matatu, mimi nayakumbuka, sitayasahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo namshukuru tena Mungu kwa nafasi hii, mchungaji mwenyeji pamoja na aposto. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kunipa nafasi hii tena kwa ajili ya kuweza kusimama mahali hapa kwa ajili ya kuweza kujifunza kile Bwana ambacho amekikusudia. Nalikuwa na shauku kubwa sana nikisubiria siku hii kwa hamu. Siku nilipoambiwa tu kwamba nitasimama, basi nikawa natafuta uso wa Bwana. Namna gani sasa naweza nikafika kwa watu hawa wa Mungu na nini cha kuweza kuwakilisha kwao. Na tayari somo liko, na kwa sababu hiyo sasa tayari mtumishi wa Mungu ameshaomba. Naomba tu sasa niende moja kwa moja kwenye kuweza kuangalia somo letu. Kama ukiandika kichwa cha ujumbe, andika uamsho. Nitakwenda kuzungumza kitu kinaitwa uamsho. Uamsho. Nini maana ya uamsho? Haleluya. Tunapozungumzia uamsho, kuna vitu vingi sana au kuna mambo mengi sana ambayo katika maisha ya kawaida yanagusa hiki kitu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni taratibu, tutaelewana tu. Tukizungumzia uamsho, ni neno ambalo limetokana, neno la Kiingereza linaloitwa revival. Neno revival, kuna neno lingine ambalo pia na lenyewe limetoka huko, linaitwa revive. Sasa tunapozungumzia uamsho, nitatoa maana tatu za neno uamsho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa maana hiyo ya kwanza, sasa kabla sijaenda kwenye kutoa hizo maana za uamsho ni nini, naomba niweze kuzungumza vitu viwili hapa. Kuna dhana mbili zinazohusiana na neno uamsho. Kuna kundi la kwanza linalosema kuhusu uamsho, linatambua uhalisia wa uamsho, lakini hudai kwamba uamsho unategemea mno ukuu wa Mungu kiasi kwamba tunachoweza kufanya ni kumngoja tu mpaka Mungu mwenyewe aamue kututembelea kwa upya. Hiyo ni dhana ya kwanza. Dhana ya pili inasema hivi. Dhana nyingine ya pili, wanafikiri kwamba kwa juhudi zetu wenyewe za kidini tunaweza kuleta uamsho. Ziko zana mbili. Zana ya kwanza yenyewe inasema wanatambua uhalisia kuhusu uamsho, lakini wanasema watabaki tu wasubiri mpaka pale Mungu mwenyewe atakapoamua kuwatembelea kwa upya. Lakini dhana ya pili inasema hivi kwamba wao wanaweza wakatumia taratibu na kanuni zao za ibada zikasababisha uamsho ukatokea. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ni muhimu tukafahamu, ndio maana akasema nieleze kwanza kuhusu zana za kuhusu uamsho ili tunapozungumzia uamsho tuweze kuelewana. Sasa kwenye neno la Kiingereza kama nilivyosema pale, ile maana ya yale maneno, kuna maana ziko hapa ambazo nimesema nitatoa tatu, lakini mojawapo kwenye maana ya revival ina maana ya kuamsha. Bwana Yesu asifiwe. Kuamsha, kufufua, kuhuisha, nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inabaki inasimama kwenye neno moja la uamsho. Bwana atusaidie, au kuchochea au kurudishia. Yaani tunaposema uamsho, napenda kutembea sasa, hii maiki ina limit. Kwa maana nyingine tunapozungumzia uamsho ni neno pana, lina mapana yake. Bwana Yesu atusaidie. Kabla ya uamsho nikawa najaribu kutafakari hili neno la uamsho limeanza lini? Bwana atusaidie. Je, kabla ya Adamu na Hawa kuasi neno hili lilikuwepo? Bwana atusaidie. Kabla Adamu na Hawa hawajaingia kwenye kosa, hili neno halikuwepo.
Kwa nini? Maana waliishi kama Mungu, walifanya kama Mungu, walifikiri kama Mungu, ila baada tu ya kufanya kosa Mungu, Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ile ya 3 inaeleza Mungu akaweza kuwafukuza hata kwenye ile bustani ya Eden. Bwana atusaidie. Neno uamsho linakuja kuonekana tena mara tu baada ya wao kwenda kinyume na yale maelekezo ya Mungu. Tunaona kitu cha kwanza Mungu anachokifanya, anajaribu kuwatengenezea mavazi. Wamekuwa tupu. Hello. Wamejiona wako tupu. Hata wakati anakuja anawauliza, nani aliyewaambia mko uchi? Bwana atusaidie. Sasa kwenye neno hili uamsho tunaanza kuliona, na uamsho ni Mungu mwenyewe, si matakwa ya mtu au nguvu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu tukafahamu tunapoishi kwenye maisha, wangapi wana leseni waishawahi kuendesha magari? Haleluya. Au umekuwa boda boda? Amen. Kuna kitu kinaitwa leseni. Leseni ina muda wake. Muda ule ukipita, usipoenda kuhuisha, kitendo cha kuhuisha unafanya kurudishia au uamsho. Yaani ili kutengeneza uhai tena wa wewe kupewa uhalali wa kuendelea kutumia hicho chombo. Kama utakuwa unatumia bila kuhuisha hiyo leseni yako, ukikamatwa na trafiki ni halali yao kukufungulia mashtaka. Unajua mwanadamu anavyoishi, kuna mahali anafika anakuwa expired. Bwana atusaidie. Na hii tuliilisi kutoka kwa Adam na Hawa. Mara tu baada ya wao kutokwenda sawasawa na Mungu alivyoweza kuwapa maelekezo. Na hii ndio imekuwa tabia ya mwanadamu. Bwana tusaidie. Kwa hiyo muhimu tufahamu tunapozungumzia uamsho, nimekwisha kuambia ni kuamsha au kufufua, kutia nguvu au kuchochea. Bwana Yesu atusaidie. Ni muhimu ukafahamu. Na hii inatupa picha pia, tunaanza kuona hilo neno kwenye historia ya mwanadamu imegawanyika kwenye vipindi vitatu. Historia ya mwanadamu imegawanyika kwenye vipindi vitatu. Kuna kipindi cha kwanza cha wazazi wetu, kwa maana Adam na Hawa. Haleluya. Mpaka Musa. Hicho ni kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kinakuja ni kipindi cha Musa mpaka Yesu. Haleluya. Hicho ni kipindi ambacho sasa ni kipindi cha mwanadamu tena. Unaona hapo katikati maisha ya mwanadamu na mambo yanayotokea. Lakini kipindi cha tatu ni kipindi cha Yesu mwenyewe mpaka mwisho atakapokamilisha kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo neno uamsho linaendelea kuonekana linahitajika kila inapoitwa leo. Kwa nini? Maana binadamu ana tabia au mwanadamu ana tabia ya kusahau na kuacha kufanya mambo ya msingi aliyopewa kuyafanya. Sasa leo nimechukua kisa kimoja tu. Viko visa vingi kwenye Biblia na nitatembea na maswali matatu kwenye kufundisha. Nitatembea kwa nini uamsho, ndo naelezea maana ya uamsho. Lakini swali la pili tutakuwa tunazungumzia kuhusu uamsho. Kwa nini Mungu alete uamsho au kwa nini tunahitaji uamsho? Na swali la tatu litakuwa linazungumzia uamsho unapotokea nini kinaweza kikatokea. Bwana Yesu atusaidie. Kwa tunaishi kwenye maisha ambayo yanahitaji kuhuishwa. Hebu fungua kitabu kile cha Malaki. Kabla ya hapo, samani, nitoe maana ya pili. Maana ya pili nimesema nitatoa maana tatu. Maana ya pili inazungumzia ni udhihirisho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaotokana na nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinarejesha kwa upya uzima wa mtu na katika hali ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hali hii unaweza ukaiandika ni udhihirisho wa Mungu, wa nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu, samahani, ni udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo huleta urejesho kamili wa uzima wa kiroho na kimwili katika maisha ya mtu. Hiyo ni namna ya pili. Neno udhihirisho, neno uamsho. Lakini maana ya tatu na ya mwisho kwa leo ambayo nitakuwa naielezea, neno uamsho Kiebrania inaitwa chaya. Chaya. C-H-A-Y-A-H. Chaya. Maana ya chaya ina maana hii: kurudishwa kwa uhai. Kurudishwa kwa uhai au kurudishwa katika hali ya awali au kurudishwa kwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaanza kuona upana wa neno uamsho. Na uamsho ni rahisi kuchanganya uamsho na matukio ya uinjilishaji tunavyoishi kila siku. Haleluya. Uinjilishaji tunaweza kufanya kama namna hii mahali, lakini neno uamsho linatakiwa kuendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu tukafahamu kwamba tukikosa uamsho nini kitatokea na kwa nini tuweze kujifunza kuhusu uamsho. Na hii inatupa picha pia, ndugu zangu, kama nilivyosema, ni kutoka kanisa la kwanza toka Agano la Kale. Tumekuwa tukiona mistake na mambo mengi yakifanyika, matokeo yake baadaye siku ya siku kunahitajika uamsho. Bwana atusaidie kwa kudumisha misingi tu, maana misingi tayari ilishawekwa na lazima tujue namna gani ya kusababisha huo uamsho kutokea. Bwana atusaidie. Lazima tufahamu hivi. Leo tunaishi kwenye kipindi ambacho sasa huwezi kutofautisha kati ya aliyeokoka na asiyeokoka. Namna wanavyoongea na yule anavyoongea zinafanana. Namna wanavyovaa wanafanana. Bwana atusaidie. Kwa tukizungumzia uamsho tutakwenda kuona huko mbele kama nilivyosema. Fungua Habakuki sura ile ya 3 tuone pale kisa kidogo. Aliyepata naomba uwe mwepesi kidogo kufungua. Habakuki 3 mstari wa 2, tutaona tukutana na maombi ya nabii Habakuki. Aliyepata mstari wa 2, 3 2 asome. Soma 3:2 Habakuki.
Nitasoma Habakuki 3 mstari wa 2.
Ndio.
E Bwana, nimesikia habari zako,
E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa.
nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako,
E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka, tangaza habari yake.
katikati ya miaka, katikati ya miaka, tangaza habari yake
Bwana Yesu asifiwe.
Katika ghadhabu kumbukumbu rehema.
Katika ghadhabu kumbuka rehema.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi ya nabii Habakuki. Anapata wakati mgumu kuona watu wakiendelea kudhulumiwa, kuona watu wakifanya matendo yasiyofaa. Lakini muone Habakuki anatazama sura nyingine, anasema kwani Mungu haya huyaoni? Sasa sikiza maombi yake, maana kusema fufua kazi yako katikati ya miaka, anaomba uamsho. Haleluya. Anaomba nini? Uamsho. Ina maana imefika wakati haoni kile alichotegemea. Sasa sikiliza Mungu anamjibu nini. Hiyo hiyo Habakuki 1, soma pale. Kuanzia mstari wa 5.
Nitasoma.
Ndio.
Habakuki 1 mstari wa 5. Angalieni enyi mlio kati ya mataifa.
Ndio.
Katazameni, kastaajabuni sana.
Ndio.
Kwa maana mimi natenda tendo siku zenu, ambalo hamtaliamini hata mkiambiwa.
Ndio.
Niendelee?
Endelea.
Kwa maana angalieni, na waondokesha Wakaldayo, taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia, ili wayamiliki makao yasiyo yao.
Ndio. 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 Endelea.
Hao ni watu wa kutisha sana, wa kuogofya sana.
Ndio. Ndio.
Hukumu yao na ukuu wao hutoka katika Katika nafasi zao wenyewe.
Ndiyo.
Farasi zao ni wepesi kuliko chui, ni wakali kuliko mbwa mwitu wa jioni, na wapanda farasi wao hujitapa naam.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hili ni taifa katili na ni taifa lenye uovu kupita kawaida.
Ndiyo.
Sasa Mungu anaruhusu kuadabisha Israeli kwa sababu wameacha mambo ya msingi ambayo Mungu alishawapa wayafanye, wakaacha kufanya. Mungu anaruhusu sasa kabila hili au taifa hili liweze kuwawajibisha. Na tunapozungumza uamsho, automatically ni kwamba kuna mahali mambo hayajakaa nini sawa, na kusababisha mambo yasikae sawa. Moja ya mambo yanayokusababisha ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu au kutokuwajibika sawa sawa na Mungu alivyotaka.
Ndiyo.
Bwana tusaidie. Kwa hiyo kuna wakati ukizungumzia uamsho, anza kurudi kabla hujaangalia kuomba uamsho ndani yako, vitu gani vinavyosababisha kusababisha hiyo hali kupata. Inawezekana hapo ulipo umekuwa mkavu sana, lakini hebu jaribu kufuatilia. Kwa nini kila ukiomba hauoni mpenyo, unaona ugumu? Lazima urudi nyuma uangalie vitu gani ambavyo vimekuwa sababisho la wewe kusababisha usiweze kufanya nini, kupata hiyo nguvu. Hiki ndicho kilichotokea kwa taifa la Israeli. Udhalimu, ukatili, uonevu, dhambi na uasi waliendelea kuzifanya, na hii ilisababisha Mungu sasa amue kuwaacha, akaruhusu mkono wa Kaldayo uweze kuwasumbua na kuwatesa ili waweze kujifunza nini Mungu alichowaambia. Tunapozungumzia uamsho, yako mambo yamekufa, yako mambo yamelala, yanahitaji kuamshwa. Bwana Yesu atusaidie. Sasa leo tunavyoishi sivyo kama ambavyo ilitakiwa tuishi. Ukiona tayari upo, na tunapozungumzia neno uamsho kwa kawaida lina maeneo matatu. Bwana Yesu atusaidie. Kuna maeneo matatu tunapozungumzia uamsho. Eneo la kwanza, lazima mtu aongezeke au akue kiroho, spiritual growth. Hali ya kiroho, hali yako ikoje? Hali yako ikoje? Neno uamsho lina maeneo matatu. Lazima uongezeke kiroho. Kama hauongezeki kiroho, liko tatizo. Jambo la pili, lazima uongezeke kijiografia. Lazima upanuke. Kama ni kanisa, lazima liwe na matawi. Kama ni biashara, lazima uzalishe biashara zingine. Hiyo ndiyo maana ya uamsho. Bwana Yesu atusaidie. Jambo lingine la tatu ni kuongezeka kiuchumi. Haleluya. Kuongezeka katika uchumi. Mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kiroho. Haleluya. Lazima tukupime. Cha kwanza tukupime kiroho. Halafu cha pili lazima tukupime kiuchumi. Cha tatu tutakupima kijiografia, kimaeneo, namna ya kupanuka kwenye himaya yako, kwenye maeneo yako lazima uongezeke. Bwana atusaidie. Sasa ukiona haya maeneo yote hayako sawa sawa, amini usiamini, utaendelea kuwa chini ya utumwa. Kwa nini? Kama haujakuwa kiroho, yako mambo utayafanya, utaona kwako ni sawa, lakini yatasababisha wewe uendelee kudhoofika zaidi. Bwana atusaidie. Kwa haya maeneo matatu ni ya muhimu unapozungumzia uamsho, lazima uhakikishe hali ya kiroho inaongezeka. Je, hali yako ya kiroho inaongezeka? Inakuwa? Au hali yako ya kiroho iko vile vile? Una mwaka wangapi mpaka sasa toka umeokoka? Je, unaweza kushuhudia mtu? Unaweza kumwombea mgonjwa akapona? Au ndo kunguru akitua kwa bati simu kwa mchungaji? Bwana Yesu atusaidie. Au ukisikia paka tu anapita mtaani analia, basi kwa jina, hakuna watu waoga kama walokole.
Bwana atusaidie. Ni waoga kuliko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu ukafahamu hicho kitu. Sasa tunapozungumzia hali yako ya kiroho lazima ujue. Sasa hawa wanaingia, nabii Habakuki anaomba uamsho, lakini Mungu anamwambia angalia maisha ya watu wako wanavyoishi, na wewe unadai uamsho. Bwana tusaidie. Tunatamani kuona tunakuwa kiuchumi, tunatamani kuona tunaendelea na kukua kiroho, lakini yako mambo yanayosababisha tusikue. Namna tunavyoishi na namna tunavyotenda, matendo yetu hayaakisi uamsho. Bwana tusaidie. Siku inaisha, umefanya nini kwa Bwana? Bwana atusaidie. Toka asubuhi mpaka usiku, wewe na simu, wewe na mtandao. Na kwenye mtandao nini unachoangalia? Unajua zamani nakumbuka wakati kijana anataka kuchumbia tu, alilazimika kwenda kuonana na mchungaji kabla hajaonana na binti. Na hii ilikuwa iko in spiritual, sio sasa hivi. Sasa hivi mabinti na wavulana walishajuana siku nyingi. Yaani kanisani zinafungwa ndoa feki. Walishafunga ndoa siku nyingi. Lazima uende ukamuone mchungaji kabla hujaonana na binti. Halafu mchungaji sasa aende apeleke taarifa kwa binti, akamwambia binti na yeye aombe sasa mpaka binti atakapopata majibu ndo aje amjibu mchungaji. Sio sasa hivi. Sasa hivi ni shortcut. Mitandao, simu, WhatsApp, tunamalizana kule kwa WhatsApp, kwa Facebook. Tegemea hali ya kiroho yako haitakuwa. Kama leo vijana wanaweza wakaongozana, mchungaji hajui, wazazi hawajui, na wameokoka, wanaenda kufanya shopping supermarket, wanaenda Mlimani City na wanarudi, halafu baadaye wanakuja kusema tunataka kuoana. Nini kinachoendelea? Kwa tulikuwa wakati huo ukifika lazima upeleke taarifa kwa baba mchungaji, umwambie bwana mchungaji, mimi nimeona. Halafu aseme mwanangu tulia, tuombe Mungu kwanza, kweli ni Mungu au ni mawazo yako? Halafu binti apelekewe taarifa naye akamuombe Mungu kwanza. Haleluya. Halafu taarifa zipelekwe. Na siku mnakutana, hamtakutana kwa mtu zaidi, mtakutana kwa mchungaji. Na mkishakutana kwa mchungaji mtaulizwa. Haleluya. Kila mtu ataweza kujieleza. Na baada ya hapo mkishafika hatua mkaona sasa ni kweli sawa sawa, kinachofuata mazungumzo yenu yote mtakayotaka kuzungumza lazima yazungumzwe kwa mchungaji au kwa mzee wa kanisa au shemasi.
Nasikia hiyo.
Si nje na hapo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa hivi ikoje?
Hamna hiyo.
Na wakikuona sasa hivi ukiwaambia hivi, wanakuambia unatuletea mambo ya nini? Ya zamani. Lakini nimesema hatuwezi kuwa imara kwa kujifunza sasa. Tutakuwa imara tu kwa kudumisha misingi iliyokwisha kuwekwa. Bwana Yesu atusaidie. Hilo ni la muhimu sana kufahamu. Alale maskini amke tajiri. Kazi hawataki kufanya. Bwana atusaidie. Fursa ziko nyingi. Ukiwa na uamsho kuna fursa nyingi utaziona, utafanya biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Na kama wewe ni kila mmoja hapa tulipo, Mungu amempa zawadi ya kipawa, karama. Haleluya. Hicho ulichonacho Mungu alichokupa, ukikitumia katika hali ya uamsho, kicho kitakutoa hicho ulichonacho. Ila shida tulionayo, hatutaki kuamini kile Mungu alichotupa, tunataka kuamini kile watu wanachotuambia. Bwana atusaidie. Nikisema kuambia, hakuna miongoni mwetu hapa mtu ambaye hajui ndani yake ana uwezo wa namna gani. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu mmoja anaitwa Gideon. Gideon alikuwa wako kwenye utumwa. Mara kama Tulivyozungumza pale mwanzo, taifa la Israeli lilikuwa mara nyingi linakuwa ni changamoto hizo mara tu baada ya kuwa wameacha maelekezo ya Mungu. Mungu aliruhusu waingie wapigwe na kutekwa nyara. Lakini nakumbuka wakati ukisoma habari za Gideon, Mungu anakwenda kumtokea Gideon, anamwambia wewe ni shujaa. Gideon mwenyewe hajiamini. Mungu akamwambia nenda na uwezo wako huo huo ulionao. Leo wako watu wanategemea kuona uamsho mkubwa ukitokea, wakati kile alicho nacho kidogo hawezi kukithamini. Mimi nikwambie, uamsho una process. Una process. Ndio maana wanakwambia ukishindwa kuwa mwaminifu kwa dogo, usitegemee kwa kikubwa utakuwa mwaminifu. Huo ni uongo. Hawezi ukasema mtu mzuri ni anayefanya sasa, sio anayesema mimi nikifika nikafuata 1 2 3 nitafanya. Hamna, huo ni uongo. Huwezi kufanya. Bwana atusaidie. Ni muhimu tukafahamu maisha gani tunayoishi yanayoweza kusababisha uamsho kwetu. Kwa hiyo unaanza kuona nini maana ya uamsho na mambo yanayosababisha uamsho kuwa haupo kwako. Bwana atusaidie. Matendo ambayo yanaweza yakatendwa, ambayo yanaweza yakafanyika kinyume na mapenzi ya Mungu. Na hapa kuna vitu viwili tu vinavyokusababisha uamsho utokee. Lazima uingie kwenye hatua tunasema ya kuomba vya kutosha. Uwe na tabia ya kuomba. Unamwona hata Yesu mwenye alfajiri na mapema, hata akiwa katikati ya kusanyiko la watu, alikuwa anajitenga na watu kwenda kutafuta uso. Kitendo cha kwenda kuomba alikuwa anatafuta uamsho. Maana akishatoa ili tena atoe, lazima arudi tena kwa baba yake. Leo imekuwa sio. Watu hawataki kukaa mezani kwa Bwana, hawataki kukaa baraza na Mungu. Wakisikia tu wapi, moja kwa moja huko anatoka anaunganisha kwenye huduma hii, akitoka kwenye huduma hii anaunganisha na huduma nyingine. Ulijaza saa ngapi hiyo taa yako mafuta? Bwana atusaidie. Ulijaza saa ngapi hiyo taa yako mafuta? Huwezi ukaniambia mimi na mafuta full time. Hamna kitu kama hicho. Lazima kuna wakati unapotumia mafuta yanafanya nini? Yanapunguka. Yakipunguka lazima uongeze mengine. Hasa ndipo tunapoenda leo, tunaona watu wanaishi kwa matumaini. Hebu muulize mwenzako, unaishi kwa matumaini?
Kwa mazoea.
Mwambie unaishi kwa matumaini. Wewe mwambie, muulize tu, unaishi kwa matumaini? Unajua uamsho kama haupo unaanza kuishi. Unajua neno matumaini kwangu mimi naona si neno zuri sana kwa maana moja ama nyingine. Inaweza likawa zuri kwa mazingira mengine, lakini kwa kiroho kuishi kwa matumaini, yani ni ile hali ambayo sasa mtu amekosa uhakika. Bwana atusaidie. Yaani huna uhakika. Kama leo Yesu akirudi unaweza kaenda mbinguni. Unaishi kwa matumaini. Lazima ufike hatua uishi kwa uhakika. Hata mtu akisema utaenda mbinguni, sema ndio nitaenda. Siku moja fanya tu zoezi. Katikati ya kanisa wasimamishe watu, alafu waulize, waambie, jamani wangapi leo Yesu akija wanaweza wakaenda mbinguni? Usikie majibu yatakayotokea. Bwana Yesu atusaidie. Uamsho ukiweko unakufanya kuwa busy. Uamsho ukiwepo unakufanya uwe active. Uamsho ukiweko unakufanya ufanye mambo kwa wakati na kwa haraka.
Yes.
Bwana Yesu atusaidie. Leo sasa imekuwa kijana wa mtaani naye anavaa wanaita sijui katakei, na huku kanisani nako wanavaa katakei. Huwezi kutofautisha. Wanatembea huku kama wameweka mawe, na wale kule nao wanatembea vile vile. Hasa Mungu atusaidie. Sasa sikia, huko ndio watu wanaoongoza sifa na kuabudu. Mungu wangu, ukiangalia hizo nguo akinama kuokota peni, oh mchungaji ana, oh haleluya haleluya, hebu simama tafadhali. Bwana atusaidie.
Amina.
Uamsho ukiweko unakupa adabu. Unajua namna hofu ya Mungu inatawala. Unajua unachokifanya. Leo sio watu wamemzoea Mungu kupita kawaida. Tukizungumzia ibada, wengine wanakuja saa 3, wengine saa 4. Alafu hawa hawa wakija hapo hapo wana Bwana kumbuka mambo yangu. Oh haleluya haleluya haleluya.
Bwana atusaidie. Hivi niwaulize, wangapi ni wafanyakazi hapa? Wanafanyaga kazi yani? Wangapi wanafanya kazi? Na maana nyinyi wote hamfanyagi kazi. He! Jamani, hebu msema kweli mpenzi wa Mungu unajua. Kama hamna kazi msije mkakosa kazi, kama hamna mimi niombe kazi mpewe. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna mtu anayefanya kazi anayeweza kuamshwa na mtu zaidi ya yeye kujipangia muda wake wa kuamka. Kwa Mungu kwa nini? Tunawaambia mje saa 10, mnakuja saa 12. Kuna uamsho hapo? Bwana atusaidie.
Amina.
Lazima ifike. Uamsho ukiwepo kuna hofu ya Mungu. Bwana atusaidie.
Amina.
Nikawa najaribu kufuatilia, nimesema kuhusu eneo hili vitu viwili, kuomba. Lazima uombe vya kutosha. Unapotafuta uamsho, ina maana umepotea, haupo, mmebaki kuwa wakavu. Leo tunafanya ibada ziko kavu kavu, hazina uwepo wa Mungu. Unasikia hata kijana anasimama kuimbisha tu kutaka kusema haleluya, ana oh, hale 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 hale, anaanza vitu vingi vingi. Hata akisimama kusifu anasema oh, si asimama basi huyo. Bwana Yesu atusaidie. Mimi nakwambia uwepo ukiwepo, pambio moja tu, hapa hakuna mtu anaweza kubaki. Nakumbuka muda fulani nilikuwa kijijini. Tulikuwa hatuna vyombo kama huku mjini. Tulikuwa tunapiga tu yale madumu yale. Madumu yale. Kijijini si mnafahamu, madumu kabisa yale. Kong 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 yale namna hiyo. Watu wanasifu mpaka jasho. Leo hii watu kusifu jasho liwatoke. Akisifu na kitambaa chake nakwambia sharobal man. Bwana atusaidie. Unasifu mpaka Mungu anashuka. Unajua kusifu wewe? Mnasifu au mnatania nyie? Katika hali ya kupiga madumu namna hiyo, wingu la Bwana lilikuwa likishuka kila wakati. Maana tumetoa muda wetu kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Hatuangalii tena tumebandika mboga, hatuangalii tena tumeacha maharage yanaungua. Tumekuja kwa Bwana, tunajimimina kama tulivyo, pamoja na madumu yetu tunapiga makofi kwa furaha zetu. Leo hii wokovu watu wameona kama mzigo, wanatamani kurudi Misri. Imefika wakati watu waliookoka wanasema bora ya wenzetu. Unawezaje kujilinganisha na wewe uliokoka? Unajilinganisha na mtu asiyemjua Mungu. Ukiona hivyo watu wamefilisika, wamepoa kiroho. Hatuwezi tukalilinganisha kanisa na vitu vya dunia. Hata kama wanaweza wakawa na magari wakawa na nini, lakini kanisa sio sehemu ya kulinganisha na dunia.
Ndio.
Leo iko shida. Wameacha kuzungumza kweli, wameenda kujiunga kutafuta vitu. Wameacha kuzungumza iliyo kweli, wakafanya wanayotaka wenyewe. Uwepo wa Mungu ukaondoka. Kanisani leo tunaabudu, tunasifu, tunatoka wakavu. Wakavu kabisa. Wakavu kabisa. Hatuoni wingu likitembea. Nini? Uamsho haupo. Watu wamepoa. Yaani mtu jana usiku kutoka huko alikotoka, yani anapitiliza moja kwa moja madhabahuni. Hajawa hata na muda wa kujiandaa, hajawa na muda hata wa kumuomba Mungu, hajawa na muda hata wa kufanya maandalizi ya ibada. Leo watu wa sifa wanatangaza Jumapili kutakuwa na mtu wa sifa, hana muda hata wa kuandaa, aseme nitakuwa na maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kuombea huduma. Yani anatoka alikotoka tu anakamata mic. Tunaweza kuona uwepo kwa namna hiyo? Hatuwezi. Mungu atabaki ni yule yule. Yeye ni wa nyakati zote zilizoko na zilizopita na zinazoendelea kuja. Hajawahi kubadilika. Kanuni ya uamsho na kanuni ya kumtafuta Mungu, kwanza lazima uwe ni mtu wa kujinyenyekeza kwa Mungu na kufanya kama Mungu anavyotaka na si vinginevyo. Bwana tusaidie. Hiyo ni namna, lazima uwe na tabia. Uamsho unapokuwa lazima kuna tabia ile ya kuomba na si kuomba tu. Nikaona angalia, nikaona moja ya watu ambao nimekuja kaona kuna mtumishi wa Mungu alifariki mwaka jana. Anaitwa Yonggi Cho. Ndio mtumishi mwenye kanisa kubwa duniani. Nikajaribu kufuatilia siri yake ya uamsho ni nini. Yule baba amekuwa anitembea na uamsho mpaka dakika ya mwisho anaondoka, yuko katika hali ya uamsho na nguvu. Nikajaribu kufuatia historia yake, nikaja nikagundua washirika wa kawaida tu kama wewe.
Kanisani siku ya ibada, yani kiwango cha chini cha kuomba ni saa 1. Wote viongozi wanaosema viongozi wa idara, sijui viongozi wazee, kuanzia masaa 3 wanaomba kabla ibada hazijaanza. Uwepo wa Mungu usishuke. Mwambie yenye dakika 2 3, oh haleluya, imemaliza. Ukikotoka huna hata maandalizi yoyote. Haleluya, haleluya, unaanza kulazimisha watu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Mnaanza wengine kama kufanya vile, oh haleluya, haleluya. Yesu yuko hapa, yuko hapa. Haleluya, haleluya. Yaani ni mbwembwe tu. Hamna kitu. Hauwezi kuwa na uamsho kama huna tabia hiyo. Lazima uhakikishe, kagua njia zako, hazijakaa sawa, tengeneza. Tumeona kwamba kumbuka upendo wako wa kwanza ule uliouacha. Wengine mmeacha kufanya maombi, mmeacha kushuhudia. Siku ulienda kanisani kufanya usafi tu, wakati unafanya usafi ukakutana na mpendwa akasema, sasa hapa ndio umepamba nini? Ndio umepamba nini hapa? Si umechafua kabisa hapa. Toka siku hiyo ukaja ukasema, mami, kama kupamba sipambi tena. Hiyo ni kazi ya huyo aliyesema hivi. Watu wameacha huduma zao. Sikiliza. Mara tu baada ya Adam na Hawa kufanya kosa pale bustani ya Eden, tabia ya Mungu aliyokuwa nayo toka wakati ule kabla mwanadamu hajaasi, alikuwa na tabia kumwamini moja kwa moja mwanadamu. Lakini baada ya kuasi tu, Mungu akajiwekea utaratibu wa kujithibitishia kwa mtu anayetaka kumtumikia. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mathayo anasema si wote wasemao Bwana Bwana. Mungu anajua. Lazima ajiridhishe kutoka kwako. Hata hiyo huduma unayoifanya lazima ajithibitishe. Je, ni kweli umeamua au unafanya kwa sababu ya mchungaji au unafanya kwa sababu ya wazee? Je, kama wazee hawapo? Bwana atusaidie. Mungu anataka kujihakikishia kutoka kwako hicho unachokifanya umeamua kweli kukifanya kutoka moyoni na si kwa sababu ya watu. Bwana Yesu atusaidie. Swali linalofuata, swali la pili, kwa nini Mungu alete uamsho au kwa nini tunahitaji uamsho? Ziko sababu mbili tu. Kwenye ile tabia, kwenye ile namna mbili, samahani nilikuwa sijaimalizia ya kuhusu uamsho utokee. Nimesema aina zile mbili za kusababisha uamsho uje. Nimesema kuomba vya kutosha, si ndio? Au kusali vya kutosha. Lakini eneo la pili ni utii wa neno la Bwana. Haleluya. Na kuyafanya au kujinyenyekeza na kuyafanya mapenzi ya Mungu kikamilifu. Kikamilifu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kuna sababu mbili tu za kwa nini tunahitaji uamsho. Sababu ya kwanza ni uamsho wa kazi ya Bwana. Haleluya. Na sababu ya pili ni uamsho wa mioyo ya watu wa Mungu. Tunaposema uamsho, kuna sababu mbili tu kwa nini tunahitaji uamsho. Sababu mbili tu. Ya kwanza ni kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Ndio pale nikasema lazima kanisa liongezeke, likuwe, lazima watu wafanye kazi. Kama ni kushuhudia wakashuhudie. Haleluya. Kama ni kwenda kutembea huko mtaani na kuambia habari za Yesu, wakazungumze habari za Yesu. Kama ni wakati wa kuwa na maombi, kila mmoja awe na nafasi yake ya kufanya. Leo makanisa yanafungwa. Nimepita pita hapa Dar es Salaam, makanisa mengi yanafungwa. Yanafungwa. Siku za ibada ndio inafunguliwa. Ukisoma Agano la Kale, ule moto uliokuwa ukichochewa ni 24 hours. Hakuweko mtu aliyekuwa anatoka pale. Mnategemea uamsho utoke wapi? Mnalala huko, mnafanya mambo yenu, alafu huku madhabahu iko yenyewe. Bwana atusaidie. Watu wakafanya 24 hours, wanafanya kazi, wanachochea moto usizime. Uamsho unachochewa. Haleluya. Usipochochea, ina maana kuna mahali lazima utafanya tofauti tu, na uamsho ukiondoka, hofu inaondoka. Tunaanza kuwatwisha watu mizigo isiyobebeka. Kuna sababu gani ya kufika hatua sasa tukaanza kuaminisha watu, Tunapoanza kuomba, sema Mungu wa fulani najiungamanisha naye. Oh, haleluya. Jamani, nyie watu mafundisho mnayatoa wapi? Bwana tusaidie. Ni muhimu ukafahamu. Bwana Yesu atusaidie. Tunaishi kwenye kipindi ambacho hekima na maarifa ya Mungu inahitajika sana. Ufahamu wa kiroho unahitajika sana, maana tuko changanyikeni. Tuko changanyikeni. Na kwa hivyo uweze kumjua mtu mbaya na mzuri. Siku moja nakumbuka akaja kijana mmoja mahali fulani hivi, na mimi bahati nzuri nilikuwepo. Wakati huo kwa asili niko kwenye kitengo hicho cha makomando wale wanaozamia wale. Sasa wakati amefika pale akachangamkiwa na watu kweli kweli. Wakamchangamkia kijana amekuja asema sisi ni watu wale ambao tunapenda nyimbo za zamani zamani, kushusha upako na uwepo wa Mungu. Kijana na pretend pale mambo kibao, lakini naambiwa huyo sio mtu sahihi. Sasa namna gani naweza kufikisha ujumbe hao watu wanielewe? Watu wamepoa, uamsho haupo. Kila anayekuja tu akitangaza habari ya kuwa na pesa wanaona hapa ndio Bwana, haleluya haleluya. Akaja yule kijana akasimama pale, akapewa cha ajabu, amepewa madhabahu. Jamani, hizi madhabahu mchungaji, sio kila mtu anaweza kapewa madhabahu akasimama na kufundisha. Yaani kama una tabia ya kupewa kutoa toa tu unawapa watu bila kukaa na kuuliza kutoka kwa Bwana, siku utakuja kuamkia kushangaa kanisa limebadilishwa, watu wamebadilika. Lazima ujiridhishe na huyo mtu, lazima uwe na uhakika na hicho kitu anachokuja kukizungumza. Usiangalie uso wa mtu, muangalie Bwana anayetaka ufanye kazi. Mungu ana watu wa kufanya kazi na wewe, ni wewe tu hujataka kumwambia Mungu akuonyeshe. Sio kila anayesema Bwana Bwana. Leo maajenti wamesambazwa makanisani. Tunao makanisa wakubwa, wengine wahubiri wakubwa, tukidhani ni watu wa Mungu. Nilisikitika sana na nikalia sana wakati fulani nikiwa kwenye maombi, wakati namuomba Bwana, Bwana ananiletea picha za watu wanaojulikana duniani, wanaojulikana kwenye mataifa, anasema mimi hapo sipo. Nililia sana, nikalia, nikasema hii Mungu inawezekanaje? Akasema watu hawataki kusikiliza kutoka kwangu, wameamua kufanya wao, kama nyakati za wana wa Israeli, kila mmoja akafanya kadri alivyoona vema machoni pake. Bwana atusaidie. Kanisa limevamiwa, vijana wamevamiwa, wababa wamevamiwa, wamama wamevamiwa. Kuna vipepo vinafanya kazi madhabahuni. Halafu wale ni wajanja, wakipewa nafasi wanatangulia kila kitu, na wakishatangulia tu aishawamaliza. Bwana tusaidie. Usipokuwa na macho ya rohoni huwezi kuona, huwezi kuwatambua, wanavutia kwa nje. Dada moja Uamsho nazungumzia Kama uamsho hamna ujue nini kinachotokea. Dada moja siku moja alikuwa, utamkosa kwenye sekta gani? Kwenye maombi yupo, kwenye kwaya yupo, kusimamia nini idara yupo, sijui wapi yupo, kila kona yupo. Halafu akisimama akizungumza, watu kwenye masema nani atakuwa mtakatifu kama huyu dada? Lakini kumbe ni kapepo mwanzo mwisho. Bwana tusaidie. Yani unajua Mungu hana shida. Sijui nitumie Kiswahili gani? Hana shida kama wewe unavyofikiria ya kuweka tu yoyote unayejua wewe. Mungu ana kanuni zake. Bwana atusaidie. Na hapo ndipo alipowawezea watu, kwa sababu wamevaa kondoo wamevaa ngozi ya kondoo. Kwa hivyo kuwajua sio rahisi, lazima uwe na macho ya rohoni. Uwe na macho ya rohoni. Sasa haya macho ya rohoni unayapataje kama hauna tabia ya kuwa na faragha na Mungu? Huwezi kuyapata. Siku moja alikuja mtu mmoja, alikuja kwenye taifa hili, wakasema ni Mungu amekuja kabisa.
Na mimi nikiwa katika hali ya kuomba, nikiwa pamoja na ile timu yangu, Mungu akazungumza akasema, hapana. Shida tuliyo nayo, hatuna meza na Bwana, hatuna shirika na Bwana, hatuna kukaa na Bwana. Mambo leo yanaendeshwa tu. Yaani wako watu wapiga vyombo wanaweka nyimbo za kina Diamond, wanasema natafuta kabiti fulani. Yaani Mungu ameishiwa biti kiasi hicho. Huyo roho uliye naye ameishiwa kiasi hicho biti mpaka unaenda kuweka ile ndomboro eti kuna fulani naitafuta. Nyie, Mungu hajaishiwa kiasi hicho. Roho Mtakatifu ni ujuzi wa kila kitu kipo. Atakupa vitu vipya. Bwana Yesu atusaidie. Ukiona hali hiyo, uamsho hauna, umepoa. Tunahitaji uamsho. Bwana Yesu atusaidie. Tunahitaji uamsho. Habakuki, ndio maana nimesema moja ya kazi ya kwanza kusababisha ni ili kazi ya Mungu ifanye nini? Itendeke kwa viwango vinavyotakiwa. Haleluya. Hebu soma kitabu kile cha Ezekieli sura ile ya 47. Ezekieli sura ya 47. Alipoyaona yakaendelea kupanda na kupanda. Hii ni sura ya namna ya nguvu ya Mungu inayoweza kusababisha matokeo ndani ya kanisa, na hii ndio sura ya kanisa inatakiwa kuwa hivi.
Amina.
Tunapozungumzia sura ya kanisa tunaanzia na wewe, hatuwazungumzii jengo tu, tunazungumzia na wewe. Je, umefanyikaje kuwa baraka na uponyaji kwa watu wanaokuzunguka? Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Je, umekuwa baraka kwa watu au umekuwa nusu baraka kwa watu au balaa nzima? Wakikuona tu watasema, hey, kama mbinguni ndio hivyo basi tutaenda wengi. Bwana atusaidie. Unaona hapa maji yanavyozungumzwa hapa yakitabiri kwa habari ya uwepo na nguvu za Roho Mtakatifu na jinsi ambavyo atafanya kazi. Sasa hivi viwango vya namna roho ya uamsho ikitembea, tunafika viwango hivi kama kanisa. Haleluya.
Amen.
Matokeo yake kanisa linakuwa baraka.
Amina.
Je, leo kanisa limekuwa baraka? Wanaweza wakasema ngoja tukimbilie. Hakuna mahali, ni mahali pamoja tu palipobaki duniani kote penye kusababisha watu tena kuamka na kufufuka ni kanisani.
Amina.
Kanisa lisipofanya kwenye nafasi yake, leo hii tumeingiliwa kwa sababu kanisa limeshaingiliwa na halitaki kusimama lijue vitu. Kuna makorokoro yameingizwa humo, jamani wapendwa, kanisani. Hivi ugomvi kanisani haupo? Ugomvi haupo? Udhalimu haupo? Na makorokoro kibao yashaingia, yako yamekaa humo ndani. Halafu tunasimama tusema Bwana achilia uamsho, uamsho kwa njia hii. Toweni kwanza hayo mambo makorokoro hayo, maugomvi hayo, toweni kwanza yaondoke. Paulo anasema kwenye nyaraka zake, hivi mmekuwa ni watu wa namna gani mpaka mnaenda kushitakiana nje kwa watu wasiomjua Mungu? Ina maana kwenu amekosekana hata mtu mwenye hekima. Unatoka kutafuta hekima nje. Ndio kanisa limefika hapo. Hakuna tena ile hofu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Watu wanajiishia wanavyotaka wenyewe. Kila mmoja anajiita na mimi ni mtumishi, na mimi ni nabii, na mimi ni fulani. Yaani kila mtu amekuwa mtumishi. Hofu ya Mungu haipo. Watu wamemzoea Mungu kupita kawaida. Lakini kanisa tafsiri yake lazima liwe kwenye sura hii ya kitabu hiki cha Ezekieli 47. Lifanyike uponyaji, lifanyike uponyaji ndani na nje. Haleluya. Viwango vya kufanya kazi ya Mungu inavyoongezeka na kupanda, ndipo wingu la Bwana linavyoshuka, ndipo uamsho unavyotembea. Na uamsho una tabia ya kutaka kuendelezwa. Haleluya. Kuendelezwa. Lazima muwe na mission na mipango. Mkitoka mpango huu mnabandika mpango mwingine ili watu wasipoe.
Yes.
Tumetoka kufunga na kuomba, tunabandika mpango mwingine wa kushuhudia mtaani.
Yes.
Tukitoka kushuhudia, tunaweka mpango mwingine wa kwenda kuona wajane na yatima.
Yes.
Tukitoka hapo tunaenda gerezani.
Yes.
Uamsho.
Utafia wapi? Bwana atusaidie.
Amina.
Kwa hiyo hawa watu uzao wa Ibrahimu wakaishi kwenye maisha ya udhalimu, wakaishi kwenye maisha wasiofanya haki, wakawaonea watu, wakafanya kila namna ya udhalimu. Bwana atusaidie sana. Na kama ambavyo nimesema, Mungu analazimika kumjibu nabii Habakuki kama nilivyosema, kwa sababu ya maombi yake anayoyaomba mbele zake kwa kutumia kabila la Wakaldayo walio waovu kuliko Israeli, na Mungu akatumia. Kwa hapa utasoma hiyo Habakuki 5 mpaka soma mpaka 13 kama tulivyosoma. Lakini mwisho katika hii story, mwisho wake haki itashinda. Nabii yake mwisho wa haki, mwisho mwenye haki ataishi kwa imani. Habakuki 2:4. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ukisoma kwenye ile Habakuki utakutana na hizi habari za namna alivyokuwa akiomba maombi Habakuki, na Mungu anamjibu sasa kwenye ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 13. Anamwambia sasa namna vile ambavyo mambo yako kwenye jamii ya hao watu, na lakini pia anawaambia namna sasa ambavyo wanatakiwa waweze kufanya. Lakini tunaweza kuangalia na kuona hiyo kwenye sehemu ya kwanza ya kuhusu kazi ya Mungu lazima iendelee kufanyika kwa viwango vinavyotakiwa ili kusababisha uwepo wa Mungu uendelee kushuka na uamsho uendelee kutembea. Na uamsho unadumishwa. Haleluya. Uamsho unadumishwa na kuendelezwa, na lazima tuwe na tabia ya kuomba vya kutosha. Nakumbuka miaka kama 1857 na 58 kulikuwa na Marekani mmoja wakati fulani aliwalika watu wakaombe nyumbani kwake, wakaanza kufanya maombi. Ndani ya miezi 6 waliokoka watu wasiopungua kama watu 80 hivi, 80,000. Miaka mingi sana. Lakini unaona tabia waliokuwa nayo, mara baada ya miezi 5 wakashuka watu wengine wakaja wakatia timu na wenyewe kwenye lile jiji, wakatia na wenyewe timu, wakaanza kuomba uamsho. Unajua uamsho, Konstantino nani anaitwa Konstantino, wakati anakuja alisababisha kanisa, unajua, lipate nafasi baada ya kuona ile alama ya msalaba. Alipopigana ile vita akashinda, lakini tunachokiona kwamba kanisa lilipata starehe na likapata upendeleo. Chafu wa kila namna wakaingia, mpaka makahaba wakaingia, wakapewa na vyeo makanisani. Unaanza kuona wakina Martin Luther wanajaribu kupambana na hiyo hali ambayo ya udhaifu kiasi hicho. Bwana atusaidie. Mpaka anafika tu anaandika maandiko 95, alafu anataka hoja zake zijibiwe. Matokeo yake wanachukua wanamtoa nje, wanamfanya kama ni muasi. Lakini aliposoma kwenye Warumi sura ya kwanza mstari ule wa 7 akasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Hilo andiko likampa nguvu, akasema sitakufa bado nitaendelea. Na tunaona baadaye anakuwa ni baba wa kanisa. Anakuja kuweka misingi ambayo leo hii hata sisi inaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumzia uamsho una gharama. Hauombwi tu mara moja, kuna mchakato. Haleluya. Kuna mazingira lazima, hata unapopita kwenye hali ngumu, watu wakikufanya si chochote, hiyo sikusababisha wewe ukashindwa kufanya kile Mungu alichokupa. Hata wangekuita wewe si chochote, hata wangesema si lolote, inawezekana saa zingine wakupita wanakuona kama nyanya mbovu tu. Lakini nakwambia iko siku, iko siku kadri unavyoendelea kusimama watasema hakika Mungu yuko na mtu huyu.
Amen.
Hata hapa wanapita kama vile hawaoni, lakini iko siku Bwana atakusanya makundi makundi pande nne za dunia, watakusanyika na kupajaza mahali hapa.
Yes.
Wakati huo hakuna mtu ambaye ungemwambia nilikotoka anaweza kaamini. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kazi ya Bwana. Lakini ya pili ni uamsho wa mioyo ya watu wa Mungu. Haleluya. Soma Zekaria Zaburi ya 85:6. Nimesema uamsho una kazi mbili. Cha kwanza kusababisha kazi ya Mungu itendeke au ifanyike kwa nguvu na kwa viwango. Haleluya. Lakini kazi ya pili, Mungu anaamsha mioyo ya watu wake. Maana mioyo ya watu inakuwa imekwisha kugafirika, wamefanya mambo yao na mambo ambayo hayakumtukuza Mungu, wamefika wamejikinai. Sasa ukisoma kwenye ile Zaburi ya 85:6, naomba tafadhali usome pale uliyepata.
Nitasoma.
Ndio.
Zaburi 85:6. Je, hutaki kurudi na kutuisha watu wako wakufurahie?
Bwana Yesu atusaidie.
Unaona sasa hapa anasema, je, hutaki kurudi nini? Mioyo ya watu sasa haina kitu. Anaona sasa ni ukavu mtupu. Lakini sasa anaomba Mungu aamshe, awape uamsho tena, arudi Mungu awape nguvu ili waweze kufanya kwa upya tena. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wafanye kwa upya tena. Unatakiwa kumwambia Mungu. Ukisoma kwenye Yohana 7:30 mpaka 38, 39, anazungumzia basi kuhusu habari mwenye kiu na aje anywe. Roho Mtakatifu pale anaweza kuzungumzwa. Yesu anazungumza habari za Roho Mtakatifu. Lazima uwe na shauku ya kumhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yako ili huo uamsho uendelee kuwepo, ili huo uamsho uendelee kushuka. Inawezekana kuna mambo mengine umeacha kabisa kufanya kwa sababu umepita kwenye mapito fulani, lakini jioni ya leo lazima ujenge tabia ya kumwambia Bwana, niamshe tena kwa mara nyingine. Halafu tumezungumza mara ya kwanza, hakikisha unajikagua kwenye njia zako, kwenye maisha yako ya huko nyuma, vitu gani vimesababisha hata ule upendo wa kwanza ukatoweka. Ukishajua hicho sasa, anza kuomba Bwana aweke uamsho ndani yako kwa mara nyingine. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Hilo ni la muhimu sana. Usiende kuomba uamsho tu ukiwa na makorokoro yako yalivyo. Unapoomba uamsho uhakikishe umeshagundua. Lazima uende kwa kulia na toba. Mungu, ni kweli kuna mahali nimekosea, kuna hiki nimeacha kufanya wajibu wangu, nilipangwa niwe nafanya kufanya labda kanisani jambo fulani, lakini leo nimeacha hata mchungaji sijampa taarifa. Mchungaji anafika kuja kuangalia aliyepewa kazi hayupo na wala taarifa hajatoa. Bwana atusaidie. Unategemea tu kuwa na nguvu, ukija Jumapili unasema oh haleluya haleluya. Kadiri unavyoacha na kuzembea kufanya majukumu ya kimungu, ndivyo kadiri unavyozidi kuendelea kupoa, ndivyo kadiri ile nguvu inaendelea kutoweka. Kadiri unavyofanya mambo yasiyompendeza Mungu, ndivyo kadiri unavyozidi kujiingiza kwenye shida ya kubaki kuwa umepoa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa hii mioyo ikaamka itasababisha ufanye kazi kwa viwango vya juu. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari kuanzia 37 41, utasoma kwa wakati wako, utakutana na kisa cha Petro wakati amesimama na hubiri mara tu baada ya ile siku ya Pentekoste kufika, ile siku ya 50, Petro yule aliyekuwa muoga, mara tu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, Petro anasimama leo ana ujasiri, anawahubiria watu habari njema za Yesu. Mambo yako utakayofanya yote yatakuwa hayana namna yoyote ya kuleta matokeo, kwa sababu ni kama vile utakuwa unajisema mimi mwenyewe niko hivyo, mwenyewe niko hivyo, halafu natangaza uamsho, wewe mwenyewe umelala. Tupige makofi jamani, mwenyewe namna hiyo. Au lazima tupige makofi? Bwana Yesu atusaidie. Wewe mwenyewe lazima uwe sababisho. Bwana atusaidie. Ni muhimu. Wewe utakutana na hizo habari, ukasoma, ukakutana na hizo habari, utakuta namna Mungu alivyounga wakawa timu moja, wakawa familia moja, kwa sababu ya uamsho ulikuwa ukiendelea kutembea. Haleluya. Utasoma kwenye Matendo hiyo ya Mitume sura ya 2 42 47, utakutana na hali wakala pamoja chakula chao, wakamega mkate kwa pamoja. Je, hayo leo yapo? Budget. Eti budget imekuwa kali sana mjini. Kwa hiyo nataka kukaribishana tupate tu chakula cha jioni kwa pamoja, haipo sasa hivi budget. Ukitaka kuja kwangu tafadhali nijulishe simu kabla ya wakati. Unajua hiyo ni kweli kabisa kwamba lazima ufanye, lakini kuna wakati mtu anaweza akaja na chaja imezima au hana nini kitokee, ina maana ndo hautaweza kumhudumia. Bwana tusaidie. Kwa hiyo ni muhimu ukafahamu na kutambua tunapozungumzia uamsho, ni muhimu ufahamu hivi. Halafu anaanza huduma, ukimuuliza baba yake ni nani? Hana baba. Lazima uwe na mtu. Hofu ya Mungu ikiweko, uamsho ukishuka, lazima uwe na baba wa kuwajibika kwake. Ukifika hatua ya kutokuwa na baba wa kukukemea, umeisha habari yako. Unajua kuna watu hawana watu hata wa kuwakemea. Maana amesema mimi mtume na nabii. Sasa utaenda kumwambia nini? Bwana atusaidie. Lazima uwajibike, lazima utafute mtu ambaye utawajibika kwake, na huyo atakuwa na nguvu ya kukwambia hapa umefanya sio hivyo. Bwana atusaidie. Kwa hofu ya Mungu lazima ishuke Uamsho unapokuwepo, haleluya, hofu ya Mungu lazima itakuweko. Lakini jambo lingine la tatu, watu wengi wataokolewa kama nilivyosema kwenye ile kitabu kile cha Matendo ya Mitume, watu wataokoka. Uamsho una kazi ya kusababisha watu wataokoka. Hapa patawaka moto, hapatakuwa hivi pa kawaida. Watu wataletwa pande nne kama nilivyosema, na hapa moto utalipuka isivyokuwa ya kawaida.
Amen.
Injili itahubiriwa, Kunduchi itatetemeshwa, yani kata yote ya Kunduchi kupitia mahali hapa itatetemeshwa. Hivi sio mnajua mko kwenye kata ya Kunduchi au hamjui? Haleluya. Lakini Bunju yote itatetemeka kwa habari ya kutoka mahali hapa, maana habari